Dada, aisee hapana. Ah, Mwadawa hapana. Ka, Mwadawa utanitengua mabega mimi jamani. Ah, ongea ndugu zako kutafutia baskeli bwana. Mimi nimechoka bwana. Kama sababu nishazipata basi imetosha. Ah ah.
Kweli lakini mwenzangu, kukututusa hivyo jamani, ah, mbavu zinauma.
Yaani mwana mshenzi wewe. Wewe naye akusema hayo. Wewe mgongo wangu uliokuwa unafanya bembea unasema maneno hayo mashavu kweli? Utoto wako wote nimekulea mpaka umefikia hivyo unazungumza hayo maneno wewe. Eh? Wewe unamsikia mamako mgonjwa wa akili?
Mwadawa, samahani mimi sio mgonjwa wa akili. Maana kila siku naona wako ndio mgonjwa wa akili, mgonjwa sitaki mambo hayo.
Sasa uko utimamu gani uliokuwa nao? Kutwa unalikaba jeusi hapo, hilo hapo unawegela nalo. Yaani wewe mganga kakuweza wewe? Yaani kakupa dawa kabisa ukamloge ndugu yako asiolewe.
Kwani ilikuwa hivyo Mwadawa? Mbona unapenda sana kupigiza maneno wewe?
Sasa ilikuwaje?
Eh?
Maana huyu mwana hajabakisha kitu, kaongea kila kitu. Ilikuwaje? Hatuhadise vizuri wewe unajua.
Mimi sitaki kuhadisia ilikuwaje. Nasema kuanzia sasa hivi humu ndani. Yaani wewe awe mtoto wa Bi Msumi sijui nani. Yaani mimi yote atakapita mbele yangu nakula naye sahani moja. Sitaki matatizo jamani. Na nishatangaza.
Wewe jitie bange tu. Wewe uchizi wako unataka kupungwa eh? Mimi hapa kwa baba yangu, huwezi kunifanyia chochote mbuzi wa itima wewe. Wanyanyase hao.
Jamani, hebu nyamazeni tulale kwa amani. Kwani nyewe wenzangu taya haziwaumi? Muda wote tuna kazi ya kugombana gombana tu jamani. Ah, muda huu sasa hivi usiku umefika, tupumzike tulale kwa amani.
Nisogeze huku.
Nani mie tena?
Nataka kulala.
Nenda zako tawala mshazari leo. Sijeuri wewe. La mshazari hivyo hivyo.
Labda tukusogezee bobo lile.
Bwana achana naye wewe.